Young Africa walikamilisha usajili wa Maxi Mpia Nzengeli mnamo Julai 13 mwaka 2023, usajili ambao haukuimbwa sana kwani ulifunikwa na waziri wa halaha na si mwingine ni Makudubela Maraisi Skudu. Hakuna aliyekuwa na matarajio yoyote juu ya kijana huyu ambaye wao humwita Mbappe kutoka Kindu, yani Mbappe wa DRC Congo. Wahenga walisema kizuri cha jiuza na mda huo kibaya huwa chajitembeza kweli kweli. Ile siku ya Yanga Day wakati wa utambulisho alionekana na jezi nambari 7 mgongoni akiwa amechomekea vizuri na kwa unazifu. Mechi moja tu ilitosha kuaminisha watu namna gani kijana huyu anajua mpira. Kila aliyemtazama kwenye mechi ile dhidi ya Kaizer Chiefs alienjoy kumtazama kijana huyu toka Kindu. Panda shuka zilitokea ndani ya msimu wa kwanza kwa upande wa Maxi Mpia Nzengeli, lakini Gamondi alikuwa na imani naye hata alipokuwa na ukame wa mabao. Ujio wa Clatous Chota Chama ndani ya msimu huu ilikuwa kama alama ya hatari kwa Maxi Mpia Nzengeli. Kila mwanasoka utayeweza kumuuliza nani aanze kati ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama dhidi ya Maxi Mpia Nzengeli, moja kwa moja angeenda kwa Clatous Chota Chama kuwa chaguo la kwanza kwa kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi. Lakini mambo ni tofauti mpaka hivi sasa. Clatous Chota Chama kwa kila alichokionyesha katika mchezo wa kwanza na Maxi Mpia Nzengeli dhidi ya wale wazungu, wao wenyewe waliona mwamba huyu ni mmoja ya wachezaji wenye kiwango kikubwa katika klabu hiyo ya Young Africa. Anacheza kiungo namba 8, 10, 7 na 11 kwa ufanisi wa hali ya juu kwenye mechi. Kadri muda anavyozidi kwenda ndiyo anazidi kuwasha moto zaidi na zaidi. Kweli ni kwamba Pacome Zouzoua na Chama watachagua nani aanze. Duke Abuya ana vita yake na Mudathir Yahya Abasi, lakini Max Nzengeli pia na Aucho ni untouchable katika first 11 ya Miguel Gamondi. Kwa kile anachokifanya kocha Miguel Gamondi ameweza kutia imani kubwa na imani ambayo mtu yoyote anasema ina matunda. Maxi Mpia Nzengeli amekuwa ni mchezaji anayepambana kwelikweli awapo uwanjani. Hakuna kocha yoyote anayeweza akamweka benchi mwamba huyo. Maxi Mpia Nzengeli ni moja ya wachezaji ambao wanakubalika pande zote mbili. Hapa namaanisha upande wa Yanga pamoja na Simba. Hata mashabiki kadhaa wa Simba wamewahi kumtaja mwamba huyu kama ni moja ya wachezaji bora pale Yanga Africa. Maxi Mpia Nzengeli dakika zote 90 anakuofa kitu cha namna moja, kwani amekuwa ni mtu ambaye anapambana kweli kweli, licha ya hivi karibuni kuhusishwa na mabosi wa Afrika Kusini. Hapa nawazungumzia Kaizer Chiefs kuhitaji huduma ya winga huyu na kiungo mshambuliaji wa Young Africa raia wa DRC Congo. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment page. Asante.